Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Agosti 9, 2022, siku ya Jumanne. Ujumbe wetu leo unasema kuomba sawasawa na matakwa yake. Neno letu la msingi ni kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, tafsiri ya Biblia ya Amplified Classic. Neno linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kuna nyakati watu wanaomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe, bila kutambua umuhimu wa kauli hii. Haitakiwi ufanye tu kikawaida. Husemi tu kirahisi mapenzi yako yatimizwe. Unatakiwa kujua mapenzi yake ni nini hasa. Wakati Yesu alipoomba na kusema maneno hayo, alikuwa anajua kikamilifu mapenzi ya Baba yalikuwa ni yapi na aliyataja. Kuna tofauti kati ya mapenzi na anachokitaka Mungu. Ukweli kwamba kitu kinakuwa mapenzi ya Mungu wakati fulani haimaanishi kuwa kinaweza kuwa ndicho Mungu anachotaka. Nitakupa mfano kutoka kwenye Biblia. Katika Isaya 38, Biblia inatuambia habari ya Mfalme Hezekia aliyekuwa anaumwa. Nabii Isaya alitumwa na Mungu akamwambie mfalme kutengeneza mambo ya nyumba yake kwa sababu alikuwa anakwenda kufa. Wakati huo Mungu alieleza wazi mapenzi yake kuhusu maisha ya Hezekia. Baada ya kupokea ujumbe kutoka kwa nabii, Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani na kumwomba Mungu akilia. Katika Isaya hiyo 38 mstari wa 4 na wa 5 neno linasema, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Atukuzwe Mungu aliye hai. Wakati Hezekia alipoambiwa atakwenda kufa, kama angejibu mapenzi yako yatimizwe o Bwana, angekufa. Lakini alijua kwamba haikuwa matakwa ya Mungu iwe hivyo. Haikuwa shauku yake kuu Mungu. Hezekia alijua Mungu alimuumba awe kiumbe cha sifa kwake. Kwa hiyo katika maombi yake akamwambia Bwana, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi leo. Angalia Isaya hiyo sura ya 38 mstari wa 19 na mstari wa 18 na wa 19. Unapokuwa unaomba kuhusu mapenzi ya Mungu kuhusu jambo fulani, tafuta kujua jambo hilo linakwenda sambamba vipi na tabia ya Mungu. Hapo tu ndipo utakapojua namna nzuri ya kuomba kuhusu jambo hilo. Kwa mfano, katika Agano la Kale Mungu aliwaongoza wana wa Israeli katika vita kadhaa na akapigana kwa niaba yao. Na bado Biblia inatuambia Mungu yeye ni Mungu wa amani. Anafahamika zaidi kuwa Mungu wa amani kuliko jina lingine lolote katika Biblia. Hii inatuonyesha matakwa yake, shauku yake kuu. Kile anachotaka kwa uhalisi ni amani, sio vita. Aina hii ya uelewa itakusaidia kuomba wakati wote sambamba au kuendana na shauku yake kuu, matakwa yake, hasa kadri yanavyofunuliwa katika neno lake. Maombi. Mpendwa Baba, ninatiwa moyo na hamasa na kweli ya neno lako. Upendo wako na fadhili na wema wako wa milele, ambao unaleta matakwa na shauku yako kuu kwetu kufanikiwa. Kuwa katika afya njema kama vile nafsi zetu zinavyofanikiwa. Hata sasa nimetiwa nguvu katika uhakika na imani yangu kuomba, nikijua kwamba unafurahishwa kusikia na kujibu maombi yangu. Furaha yangu leo ni kuu, nikiwa na matumaini, imani na uhakika wa upendo wako na nguvu zako zikifanya kazi ndani yangu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Neno linasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki Na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Warumi 8 mstari wa 26 hadi 27, neno linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na sura ya 22 mstari wa 41 na hadi 44 katika kitabu cha Luka, kwa maneno mengine Luka sura ya 22 mstari wa 41 hadi 44, neno linasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.